Baada ya ile management na ambayo tumeifanya pale, umeutunza mmea wako ukaja kuwa kama hapa. Ningependa kuchukua mmea moja ndio uweze kuona vile na ambavyo uko. This is the young plant that has developed kutoka pale. Naam. Now this one, hii sasa what you do, you just do the copper spraying, a little bit of foliar spraying and watering. Don't overwater. Kumbuka usije ukaipa maji zaidi. Hatutaki anze tena kuyaleta madhara mengine. Baada ya huu mmea kufika hapa, nitakupa mmea mwingine uone ambavyo una develop in stages. Sasa ule mmea na ambao tulianzia nao ndo huu pia. No, it's well developed. Na we don't overwater, ndo unaona mchanga uko loose kivyake.
Wakati ulinionyesha kwa mara ya kwanza, utagundua kwamba tawi moja lilikuwa limenyauka, hapa matawi mawili yamenyauka. Unamaanisha nini hasa katika safari yenyewe?
Hili tawi na ambayo limenyauka ni wakati nilikwambia tunaweza fanya the copper spraying. Copper ziko kwa groups tofauti. Kuna the green copper na kuna the blue copper. Mwanzo mwanzo tulitumia the green copper, na ambao kwa zile siku 7 na ambao tunakaa ndo tufanye the respray, haikuwa inaweza kukinga mmea kwa hizo siku zote. Ndio maana utapata kuna kile kibaridi kimeichoma hivi. But baada ya kubadilisha kufanya the blue copper, ndo maana unaona sasa imeacha kuwa ikichomeka. From this stage na zingine ziko sawa, ziko salama.
Sasa yule mkulima atataka yeye kuja kuchukua kahawa, akuje baada ya siku ngapi baada ya kukomaa katika shamba lenyewe?
Tunapotoka pale kwa propagator na kufanya ile what do we call it?
Transfer.
Wakati tumefanya pricking na tumetransfer to the nursery, we will take about 6 to 8 months itakuwa ready for propagation kwenda shambani. Na kuna jambo na ambalo ningependa kukueleza, baada ya huu mmea umedevelop hivi, tunaanza kufanya kitu inaitwa hardening off. Hardening off ni kwamba umeanza kuinyima maji na kuiondoa ile shade net.
Kweli hakuna.
Umeondoa shade net ndio uanze kuzoea ile environment itaipata pale shambani. Though it's controlled hapa, lakini tumeanza kuinyima maji. Kama ni ile foliar tumepunguza, kama ni ile copper spray tumeipunguza, ndio iweze kuharden, nikipa mkulima isije ikanyaukia kwake. Naam.
Bingwa.
Nashukuru.
Kazi safi kabisa. Na tumesafiri na yule mtu ambaye anataka sasa kununua moja, unauza shilingi ngapi?
Nashukuru, Moja kwa kahawa kuna ziko mbegu, aina ya mbegu tofauti. Kama hii tunaiona hapa ni aina ya Batian. Batian ni shilingi 60. Naam, hapa shambani kwetu.
Aina nyingine?
Kuna aina ya Ruiru ni shilingi 100.
Okay.
Naam.
Mbona tofauti ya bei?
Tofauti ya bei ni pia kwa management. Ruiru ni ngumu kidogo, ina maringo kidogo. Nasikia tena ni hybrid, ina maringo kidogo.
Kazi safi kabisa na kila la heri na nakutakia mema kabisa.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwako mtazamaji ambaye ametufuatilia, bila wasiwasi tunakamilisha kipindi hiki kwa raha sana. Tumesafiri pamoja kwa wakati mmoja, tumewahi kukuletea makala kuhusiana na kahawa, lakini najua hukuwahi ona safari inaanza hapa na kumalizikia hapa. Wewe tayari tayarisha hela uje twende sokoni. Bingwa, kazi safi kabisa.
Nashukuru. Karibuni tena.
Sawa.
Nashukuru.
Bingwa, asante sana, na bila wasiwasi ni mafunzo mazuri kabisa kutoka kwake. Ametufunza kwa raha bila kutunyima chochote kimaarifa. Lakini baadaye kile ambacho nilifurahia sana ni wakati alipotaja kitu kimoja kwamba ukiingia katika shamba lake kuna aina mbalimbali ya kahawa na miche hutofautiana kifedha. Na kubwa zaidi katika kipindi hiki cha Kenya's Gold tunajaribu tuwezalo kukufunza namna ya kupata hela katika shamba lako. Bila wasiwasi kipindi hiki cha Kenya's Gold kinafika hatma siku ya leo, na nishukuru vipi wale wote waliofanikisha makala yetu kutoka hapa shambani na wale wote ambao wanahakikisha kwamba tunapeperusha kipindi hiki. Asanteni sana, na bila wasiwasi kwako mtazamaji ambaye upo nyumbani umeketi kitako kutufuatilia, nasema asante pia, kila laheri katika shughuli zako kule Shambani na kamilisha nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.